Karibu Tuzo Online.
Msimu wa 2023-2024 Yanga Sports Club. Zoezi linalofuata sasa ni Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndugu Wallace Karia kuwavisha medali wachezaji pamoja maafisa wa benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya Yanga, klabu bingwa ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. DJ
Mida ya wananchi, wachezaji ambao wamevuja jasho na damu kuhakikisha furaha ya wananchi inapatikana kwa msimu huu, ndio hii sasa. Wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na benchi la ufundi wote kwa pamoja wanaelekea hapo kwa ajili ya kuvalishwa medali, na kama ambavyo mshereheshaji afisa wa bodi ya ligi kuu Tanzania Kalimbo Imanda amezungumza kwamba yule ambaye anahusika kuwavisha hizo medali ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, ambaye kwa kipindi chake mpira wa Tanzania umevuka ama umekuwa kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Hivyo sasa unaona wananchi hao wakiwa wanaenda kukabidhiwa medali zao, wachezaji wakiwa wanaendelea kukabidhiwa, na wale ambao wamekwisha vaa medali tayari wanamizuka kweli kweli kwa ajili ya kumsubiri mwali ambaye wamemsubiri kwa hamu kweli kweli. Takriban mechi tatu zilivyobakia ndipo ambapo walijihakikishia kwamba sasa wao ni mabingwa, na mchezo wa hii leo ilikuwa ni kama michezo mingine tu ya ligi, lakini tayari walikuwa wanajua wao ni mabingwa. Mpaka hivi sasa Yanga ndio timu pia ambayo imefunga magoli mengi kwelikweli kwenye ligi, ikifuatiwa na Azam FC ambayo kwa siku ya hii leo imetoa kipigo kizito kwa klabu ya Kagera Sugar mabao 5-1, ushindi ambao wameupata, na sasa inabakia mchezo mmoja kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao itaamua hatima ya wale ambao wanaungana na Mtibwa Sugar kushuka moja kwa moja, kwa maana ya moja kati ya Geita ama Tabora United, lakini wale ambao wanaenda kucheza playoff.
Yanga Sports Club, hongera sana Yanga Sports Club kwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Niwakumbushe tu mpaka kufikia hivi sasa klabu ya Yanga imecheza michezo 29 kati ya 30 itakayokamilisha msimu. Wamekusanya jumla ya alama 77 wakifunga mabao 67 na kuruhusu mabao 11. Kunradhi, na kuruhusu mabao 13.
Shangwe la wananchi hilo baada ya kusikia kwamba takwimu zao ni nzuri kweli kweli, na taratibu vitochi vimeanza kuwashwa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo unatazama, huku medali hizo zikiwa zinaendelea kuvishwa kwa wachezaji.
Katika michezo 29 klabu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi katika michezo 25. Wametoka sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili pekee. Hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024.
Nani aliyevalia namba kwa
2024.
Wachezaji kwa asilimia kubwa tayari wamekwisha pewa medali zao na benchi la ufundi, na unaona sasa bango lile la mabingwa wa mwaka 2023 24 likiwa limewekwa mbele yao, na kinachofuatwa ni wao kwenda kukabidhiwa kombe kwa maana ya nahodha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto. Baada ya hapo wataenda wachezaji wote kwa ujumla kwenda kusherehekea pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakifurahia matunda ya timu yao ambalo timu wameipata.
Zoezi la kuvisha medali mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023-2024 klabu ya Yanga limekamilika kwa usalama kabisa, na sasa ni wakati wa kukabidhi mwali kikombe cha ubingwa. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia anakwenda kuchukua kikombe kile na moja kwa moja akiambatana anakwenda kukabidhi kikombe cha ubingwa kwa nahodha wa klabu ya Yanga
Imeanza kurekodi hapo. Hapo manake iko inarekodi.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Wakati wa kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Ubingwa huo rasmi wananchi wamekabidhiwa na vitochi vinawashwa.
Asanteni sana viongozi, tunashukuru kwa kukamilisha zoezi hilo la kukabidhi kikombe cha ubingwa.
Uwanja unapendeza kweli kweli kwa mashabiki wakiwa wanaendelea kusherehesha kile ambacho kimetokea.
Kisha tuendelee na sherehe yetu.
Oho, na mafataki huko, vitu vinajibu. Mida ya mafataki, mafataki yanaendelea kulipuka, wachezaji wana shangwe, lakini pia vitochi vinawakwa. Hao ni mabingwa Dar es Salaam Young Africans baada ya kupokea ubingwa wao rasmi na fataki zikiendelea kulipuka kusherehesha ubingwa huo wa klabu ya Yanga. Ni rasmi, Dar es Salaam Young Africans kombe lao wamekwisha beba, na kinachoendelea hapa ni shangwe, mafataki